Kuna changamoto ya mwitikio mdogo, kwamba hata vifaa hivyo vingekuwepo safi kabisa, lakini mwitikio wa wananchi kwenda kujiandikisha bado ni mdogo sana. Wananchi wengi, kituo unaweza kuona kipo mita 50 au 20 toka alipo, lakini hajui kama hilo zoezi linafanyika. Kwa hiyo inawezekana kabisa NEC haikutoa matangazo ya kutosha, haikutoa elimu ya kutosha kwa wananchi, haikutoa hamasa ya kutosha kwa wananchi ili wafahamu umuhimu wa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura na haki yao ya msingi ya kuwachagua viongozi kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Watu ile hamasha ile hawana, hawakujengewa na tume yetu. Ndio maana wengi hawana ufahamu na hili zoezi. Lakini changamoto ya pili, kuna baadhi ya sehemu wafanyabiashara na wafanyakazi wanakataliwa kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Wasimamizi wasaidizi hasa wakisaidiwa na maagent, mawakala wa vyama vya siasa hasa wa Chama cha Mapinduzi, wamekuwa wanawakatalia kuandikisha wafanyakazi na wafanyabiashara kwenye maeneo yao kwa madai kwamba wao sio wakazi wa eneo hilo. Sasa tunapenda tume ituambie, daftari hili ni la wapiga kura ama daftari hili ni la wakazi? Kwa sababu kama ni la wapiga kura, chukulia mfanyabiashara wa Kariakoo. Tunafahamu wafanyabiashara wengi wa Kariakoo na katikati ya mji hawaishi katikati ya mji. Wanaishi Ilala, Temeke huko, Buza, Gongo la Moto, Bunju. Anatoka nyumbani kwake saa 11 anakuja kazini, watoto hawajaamka. Anafanya kazi mpaka saa 1, saa 2 usiku, yupo Kariakoo. Nyumbani anarudi saa 3 usiku. Shughuli zote za maendeleo anazifanya Kariakoo. Kuchangia maendeleo anachangia Kariakoo. Uchumi wake wa kuendesha maisha, ambayo ndio roho yake ya maisha, hatima ya maisha yake ipo Kariakoo. Sasa mtu huyo kwa nini anyimwe haki ya kujiandikisha akiwa Kariakoo? Anaambiwa akajiandikishe anapoishi huko nje ya mji ambako hata haishi. Akifika kule muda umekwenda, analala, asubuhi kabla jua halijatoka ameshaondoka. Lakini mtu huyo uchumi wake upo Kariakoo, anatarajia kumpata kiongozi bora atakayemsemea, iwe ni bungeni au sehemu yoyote. Sasa asipopata fursa ya kumchagua kiongozi ambaye atamsemea kwenye shughuli zake za uchumi, atachaguliwa na nani kiongozi huyo? Na sidhani kama hii ni haki. Lakini mawakala wa Chama cha Mapinduzi kupitia kwa mabalozi wao wa nyumba kumi kumi wamekuwa wanawauliza watu wao, unaishi wapi? Hatukutambui, hatukuandikishi. Na labda hapo hapo niweke wazi kitu kimoja. Balozi wa nyumba kumi wa Chama cha Mapinduzi, yeye ni kiongozi wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Yule kachaguliwa na watu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa nini anajivika mamlaka kwa mtu ambaye sio wa Chama cha Mapinduzi na anajivika mamlaka kwa mtu ambaye hana hata chama cha siasa? Na katika hilo hilo, mawakala hao wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wanarekodi namba za vitambulisho vya watu ambao wamejiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Mtu anafika anajiandikisha, anapoondoka kama hatua mbili tatu, wakala wa Chama cha Mapinduzi anamfuata, anamwambia wewe ni wa chama gani? Naomba kadi yako niandike namba. Watu wanafikiri pengine ana nia njema, labda ni kiongozi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anampa namba ya kadi. Sasa hatuelewi hatima ya ile namba kuchukuliwa, itakwenda kufutwa labda au nini wanataka hizo namba wakazifanye hawa watu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaiomba tume kupitia kwa wasimamizi wasaidizi kwenye vituo vyetu iwakemee mawakala wa vyama vya siasa Kuwabugudhi wanaokwenda kujiandikisha. Wawaache wajiandikishe, waondoke. Siku ikifika wamchague kiongozi wanayemtaka, huku kadi yao ikiwa sahihi nzima bila kuchezewa. La tatu, kuna shida ya ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi. Hii tunapenda kuliweka wazi kwenye kanda yetu. Wamekuwa wanahodhi kila kitu ambacho kinafanyika na serikali kukiona kama kinawahusu wao. Yaani wanakihodhi kitu cha serikali kuwa cha chama. Tunapenda kuwataarifu zoezi hili linasimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambayo serikali yenyewe inasema ni tume huru. Lakini tunaposema kwamba tume hii sio huru ni kwa vitu kama hivi. Hawa mawakala wa Chama cha Mapinduzi wanavyoingilia mchakato wa kuandikisha wapiga kura, viongozi wa NEC ambao ni wasimamizi wapo pale wanawaona, lakini hawawakemei. Sasa tunaposema kwamba tume hii sio huru, inaingiliwa na vyama vya siasa, tuwe tunaeleweka. Mifano halisi ndio kama hiki kinachoendelea kwenye hili zoezi. Kwa hiyo tume ili kujikosha katika sehemu ya kujikosha kwamba haina uhusiano na chama chochote cha siasa na inataka kuwa huru, hebu ianzie kwa na hapa.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni, bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.